Ya njaa yameendelea kuwazonga zaidi ya Wakenya milioni 2.6 katika kaunti 23. Kiongozi wa mashtaka ya umma nchini Kenya, DPP, ameagiza kuachiliwa huru kwa mwanaume mmoja aliyekamatwa na polisi katika eneo la Tharaka baada ya kupatikana akiwa amemchinja na kumpika mbwa kama kitoweo kutokana na njaa. Kutoka Nairobi, Duncan Maiche na taarifa zaidi.
Tukio lililowashangaza wengi katika kaunti ya Tharaka Nithi, kilomita 184 mashariki mwa jiji la Nairobi. Jamaa huyo Martin Munene akikamatwa na polisi baada ya kupatikana akiwa anamchemsha mbwa aliyekuwa amempika kama kitoweo chake, kisa na sababu ni makali ya njaa.
Mimi niamua kula umbwa sababu ya njaa. Kutoka jana sijakula. Kaona mimi siwezi enda kuiba.
Sasa mkurugenzi wa mashtaka ya umma nchini Kenya DPP Noordin Haji akiagiza kuachiliwa huru kwa mwanaume huyo na kuagiza serikali ya kaunti kuhakikisha kuwa anapewa chakula cha kutosha. Hata hivyo, Munene anashikilia kuwa hakuna sheria aliyokiuka licha ya kuwa kula nyama ya mbwa nchini Kenya ni haramu. Tukio hilo likiibua hisia miongoni mwa wananchi ambao wanaitaka serikali kuchunguza nyama inayouzwa haswa katika maeneo husika. Yanajiri huku mamlaka ya kudhibiti majanga nchini Kenya ikihoji kuwa inaendelea kusambaza vyakula kwa Wakenya milioni 2.6 wanaokumbwa na baa la njaa. Hata hivyo, serikali ya Kenya inaonya kuwa huenda hali hiyo ikawa mbaya zaidi mwezi huu wa Septemba. Nikiripoti kutoka jijini Nairobi, jina langu ni Duncan Maiche wa ITV.